Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana FEITOTO pamoja na wanasheria wake pamoja na wanasheria wa klabu ya Yanga walifika pale TFF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasikiliza lile shauri ambalo walipangiwa kulisikiliza. Ilikuwa ni Mei 4 mwaka 2023 ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Sasa siku hiyo walipewa dakika 10 tu za kuzungumza kila upande kutetea hoja zao. Baada ya hapo wakaambiwa kwamba majibu yatatolewa siku ya leo. Sasa rasmi majibu yametolewa na kamati ya sheria na haki za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na kikao hicho ambacho kilifanyika Mei 4 mwaka 2023, ambapo kwenye kikao hicho walizungumza mambo mengine mengi ikiwemo kusikiliza shauri la mchezaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum ambaye aliwasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga kupitia barua yake ambayo aliandika tarehe 6 Machi mwaka 2023. Sasa wanasema kuwa awali kamati ya sheria na haki za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Young Africans na Feisal Salum ziliwasilisha na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja za pande zote husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoenda mpaka mwaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo ina haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zikinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande zote husika. Sasa hiyo ni taarifa kutoka pale TFF ambayo inatoka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambayo imetoa majibu rasmi kuhusiana na sakata la mchezaji Feisal Salum ambaye aliomba kuvunja mkataba na klabu yake ya Yanga, na kwamba kwa sasa tunaweza tukasema kuwa Feisal amegonga mwamba tena kwa mara ya tatu mfululizo, huku donge nono likienda kwa Yanga. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa sasa kwa mujibu wa maelezo haya ambayo yametolewa na shirikisho la mpira wa miguu kupitia kamati yake ya sheria na hadhi za wachezaji ni kwamba Feisal anatakiwa arudi pale Yanga azungumze na waajiri wake hao ndo aweze kumpa go ahead, lakini kama ikiwa atashindwa kwenda kuzungumza na klabu ya Yanga basi anaweza kwenda mbele zaidi akaenda kasi ikiwa kama anaona hajatendewa haki. Lakini kwa mujibu wa sheria inavyoeleza na walivyoandika hapa TFF, ni dhahiri shahiri kwamba Feisal anatakiwa kurudi nyuma ili aweze kuzungumza na Yanga ambao ndio waajiri wake, kwa sababu ndio wana haki naye, na mpaka mwaka 2024 ndo mkataba wake utakapomalizika. Ikiwa kama atarudi pale Yanga, na mwanasheria wa Yanga siku ya jana alisema kuwa milango iko wazi, wanamsikiliza, apeleke ofa mezani, then watadiscuss alafu na kuona kipi sahihi, kama watamwachia kwa bei gani na klabu inayomtaka ni klabu gani, waweze kuzungumza bei na thamani ya mchezaji huyo, alafu mambo yataendelea vizuri. Hii ni taarifa kutoka pale TFF. Kwa story zaidi endelea kusubscribe na kuturn on post notification. Mimi ni Scope Boy, Last Defender.